Nikaa sijafanya chochote.
Sio psychology wewe. Usiseme psychology.
Yaani naweza nikaongea namwambia Oscar nafanya hivi, lakini sijafanya.
Usiseme psychology. Yeah.
Tayari imeshaingia kwenye akili yako kwamba Adela akasema anafanya. Kwa hiyo chochote kinachokukuta unasema tayari.
Eh bwana Adela, sijui niliwahi kuwasimulia pale shuleni pale tulikuwa tunasoma Lutengano, timu yetu ikaenda kwa mganga bwana.
Mm.
Pap kufika yule bwana alichotushauri bwana, baada ya kutupatupa vitu kutufunga funga hivi, akasema ila mkifika kwenye 18 pigeni sana mashuti.
Mm. Mm. Hey!
Sasa si likely kwenye mpira ukijaribu mara nyingi si unafunga.
Eh.
Tukaambia huyu mganga kocha jamani.
Lakini Edo, pale nyumbani kwetu Kaliua,
Mm.
Yeah.
kwenye kama miezi miwili mitatu hivi iliyopita, kuna story iliripotiwa ikisema kuna fisi ambaye askari polisi wamejaribu kumpiga risasi anakwepa.
Mm. Mm. Pambanaye
Hiyo uliipata hiyo?
Alikuwa mtu.
Nyie hamjajua.
Mimi
Mnajua?
Nimeipata hiyo.
simeambiwa fisi.
Yeah.
Fisi kwanza huwa akwepi. Yeye anakimbia. Fisi akifanya hivi,
Mm.
Polisi wameenda na bunduki wanajaribu kumshoot,
kulia kushoto.
Mm.
Mm.
wakipiga anakwepa.
Fisi huyo.
Na fisi huwa akwepi, labda akimbie.
Unajua kitendo cha askari polisi kuripoti kama fisi amekwepa risasi, moja kwa moja anatakiwa apoteze ajira yake.
Fisi amekwepa. Kwa sababu gani?
Eh?
Kama ni kweli.
Hawezi fisi kukwepa risasi.
Kama amekwepa kweli.
Hawezi kukwepa
Sasa ndo kuna mazingara hayo.
Kwa hiyo unaamini
bunduki.
Sio mazingira, kuna
Nisikie nikwambie.
amedanganywa.
Kwanza Adela,
mazingara.
Mm.
nisikie nikwambie, sisi ambao tumeshatumia bunduki, nataka nikwambie sisi ambao tumepita kwenye mafunzo ya kijeshi, tumetumia bunduki.
Mm. Mm.
Risasi wewe wakati unausikia mlio, risasi ishatoka muda mrefu.
Mm. Mm, mm, mm.
Sijui kama unanielewa.
Ni kweli.
Kwa hiyo fisi hawezi kukwepa kitu ambacho hajakisikia wala hajakiona.
Kweli.
Kwa
Ni hivi, ushirikina, uchawi.
Yeah. Mm.
Unajua kama nchi tuna sheria pia ya ushirikina na uchawi.
Mm.
ushirikina, yes.
Yeah.
Kama nchi
Mm.
Mm.
tulianza kwenye vitabu vitakatifu vikatambua kwamba ushirikina na uchawi upo.
Mm.
Mm.
Yeah.
Kama nchi tukaenda bungeni
Mm.
Yeah.
tukatunga sheria ya ushirikina na uchawi.
Mm.
Upo.
Shida yake kubwa, ndio maana sheria ikatungwa.
Na ndio maana waganga wapo.
Yaani kama nchi tuna sheria ya uchawi, tena wao waganga wengine ni tiba
Mm. Mm.
Hivi huyo Oscar,
Wapo
asili ambao wamepitishwa.
hiyo sheria ni inaitwaje?
wamesajiliwa kabisa.
Unajua Oscar ni muongo sana, ametuletea uongo hapa.
Sheria ya nchi no.
Mnamwamini huyu? Ni muongo, kaliwa pale.
Sheria
Kaliwa ndo sehemu ambapo unaweza kukutana na 90% ya vijana waongo wako pale. Waongea uongo mtupu. Atuambie sheria imetungwa lini?
kama nchi sheria ipo. Changamoto yake ni moja tu, kuthibitisha
Eh.
Na unathibitishaje sasa?
kwamba ukiamka ukikuta nyumbani kwako nje
Mm.
Mm.
kuna mkaa umepondwa, kuna shanga nyekundu, nyeupe, unanielewa?
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Unawezaje kuthibitisha kwamba huu ndio uchawi?
Ule ni uchawi.
Yeah.
Uchawi.
Mm.
Lakini sheria kama nchi ipo.
Mm.
Vitabu vitakatifu kuhusiana na uchawi vimezungumza.
Upo.
Ndio maana nasema haulazimishwi kuamini.
Na kwa
Yeah.
Vitabu vitakatifu vinatuambia uchawi upo.
Upo.
Mm.
Kama nchi tuna sheria inayohusiana na uchawi.
Mm.
Kwa hiyo wewe Baba Levo, wewe unachagua.
Yeah. Mimi sikubaliane. Mimi naona mtu yoyote ambaye anaamini ushirikina amekutana na kitu kimoja kinaitwa ujinga kwenye akili yake.
Mm. Kwa hiyo na